Mpenzi mtazamaji wa Hope GBSS, naitwa Dr. Mwambambe na leo nipo kwa ajili ya kukupa elimu juu ya tiba asili au tiba mbadala. Leo nitaelezea vitu vichache sana kuhusiana na tiba asili na nini umuhimu wake. Tiba asili au tiba mbadala inahusisha tiba ambayo haihusishi sana zile dawa ambazo unapewa hospitalini ambazo ziko chemicalized sana. Tiba asili tunadili sana na vyakula ambavyo ukivitumia vina function kama tiba katika mwili wako. Sasa kwenye tiba asili mara nyingi tunadili na vyakula, na leo nitaelezea vyakula vichache sana ambavyo vitakusaidia wewe pamoja na matatizo yako. Sasa tunaanza leo, nitaanza kuelezea kuhusu asali, na asali ziko za aina mbili, kuna asali mbichi na ile asali ambayo imepikwa. Sasa mimi nitadili na asali mbichi ambayo tunasema ni original honey. Na hiyo original honey pia na yenyewe iko na category mbili, kuna asali ya nyuki wakubwa na asali ya nyuki wadogo. Sasa asali kwa ujumla wake inasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula kwa wale ambao wana matatizo ya ulcers, yani tunazungumzia duodenal ulcers, esophagus ulcers, lakini vile mpaka stomach ulcers, kwamba honey inasaidia kuondoa wale wadudu ambao wanasababisha vidonda vya tumbo. Lakini vile vile asali ina carbohydrates ambayo inasaidia kuproduce energy kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tusisahau kwamba kwenye asali kuna protini ambayo inasaidia kwa ukuaji. Kwa hiyo kwa mtoto mdogo asali inamsaidia katika kukua mwili wake pamoja na akili yake kwa ujumla. Lakini vile vile tuna kitu tunakiita kitunguu swaumu. Hiki wengi wanakizoea kama kiungo cha kwenye pilau. Kitunguu swaumu ina kemikali fulani tunaita gallic acid. Ile gallic acid huwa inasaidia kuzibua mirija ya fahamu, lakini vile vile kwa ajili ya kuondoa sumu katika mwili wa binadamu, yani gallic acid as detox material. Napozungumza detox, maana ya kuondoa sumu katika mwili wa binadamu. Sasa vile vile kuna kitu tunakiita tangawizi au wengine wanakiita jinga au wengine wanakiita ginga. Tangawizi kwa ubora wake, tangawizi mbichi au ile iliyokauka, tangawizi inatumika kuzibua njia ya mfumo wa upumuaji, kwa maana ya kuanza kwenye bronchus, kuanza kwenye bronchioles, kwenye alveoli. Zote hizo sehemu zinazibuliwa na tangawizi. Kwa leo nitaishia hapa na kukaribisha tena kwa ajili ya siku nyingine kuelewa nini faida ya tiba asili au tiba mbadala. Karibu kila siku katika Hope GBSS, nami Dr. Mwambambe. Karibu.